Lovemore Charles, mkurugenzi wa Lochal Company, kampuni ambayo tumepata bahati ya kwanza kuanzisha mashindano kwa mwaka huu ya Miss Ilala. Sio kwamba tumeanza, actually nilikosea. Ni tumepata fursa ya kuweza kufanya mashindano ya Miss Ilala 2024. I think mara mwisho ilikuwa ni 22, kwa hapo katikati kidogo ilikuwa imenani. Ya, na kikubwa warembo wetu tumewaandaa vizuri, TUMEWAPA ujuzi katika jinsi ya kujisimamia wenyewe kiuchumi, lakini fursa za kibiashara, pia fursa za kielimu. Kwa hata kama kuna zawadi leo pia tutaweza kuzisikia ambazo zinawapa fursa za ajira.
Experience ikoje?
Experience kwa mimi is ni mara yangu ya kwanza, lakini najifunza kwenye mara yangu ya kwanza najifunza, lakini nikiwa nafurahia kujifunza kwangu. I think hata mwakani tutafanya vizuri sana.
Haujakutana changamoto ulikutana nayo wakati wa kuratibu?
Changamoto zipo, lakini ndo hizo unazifurahia. You don't have to be very disappointed or unazifurahia, you learn through that. Mwakani zinakupa a good experience au ujasiri zaidi ya kusonga zaidi mbele.
Unaambiaje mabinti wanaotamani kushiriki Miss?
Okay, kuna this theme au so au mabinti tu whatever kwenye jamii wanaona kama mashindano ya urembo labda yanakaa uhuni whatever.
Yes.
Hapana, yani sasa hivi dunia tuliyokuwepo, mashindano ya urembo yana fursa nyingi na nawakaribisha mwakani. Hawa mwaka huu watakuwa ni shuhuda kwa jamii au kwa warembo wengine jinsi gani utulivu waweza kuwa groom vizuri na kuwapatia hizo fursa.
Sawa.
Kumekuwepo na changamoto ya kuwepo kwa rushwa katika kuwapata warembo. Hili unalizungumziaje?
Okay, what I can say kwenye kuchagua majaji wako very very professional na wanafahamu nini wanakifanya, na kiukweli what can be shocking, hata mimi mwenyewe simjui mshindi. Kwa hiyo tutakuwa surprised pale, na tumezingatia profession ya majudges, wana uzoefu, kwa hiyo hilo hakutokuwepo nalo kabisa.
Okay, asante.
Shukran.
Jina lako umesema eh? Eh, amesema.
Yeah.
Unaweza kumalizia tena.
Okay, kwa jina?
You know.
Okay, naitwa Lovemore Charles, mkurugenzi wa Lochal Company.